Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Fid Q, inakuwaje?
Bana, poa kabisa, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Poa kabisa.
Mimi nataka nijue mood ambayo kwa mara ya kwanza uliipata baada ya kupewa idea ya BDF 2018.
Niliona ni kitu kizuri especially kwa vijana na kwa jamii kwa ujumla. Unajua sisi ndo tunaweza tukaongelea vijana wenzetu au jamii zetu zilivyo. Kwa hiyo pata nafasi kama hii niliona kabisa kwamba nimeheshimika, blessed and highly favored. That's exactly how I felt.
Ya, vijana wengi tunaamini sana kupitia mawazo yako, la una kitu gani ambacho unaweza ukakiongea labda kupitia BDF 2018 tukawa inspired sana mwaka huu?
Sana nimekuja tu kuamshana watu waweze kujua tu majukumu yale yakoje na vitu kama hizo. Na kichwa changu cha habari kiko very simple kwamba mimi siamini kama manager wanapaswa kuwa watu wa kuwalipia watu studio, video, afu kisha wanaenda kusubiria simu ziite za mapromota kwa ajili ya show. Huyo sio manager. Kwangu mimi huyo ni promoter. Kwa hiyo lazima watu wajue role zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ngoja kuviweka sawa tu. Lakini otherwise nimekuja ku have fun, kuongea na watu, kusikia maoni yao na kujifunza mambo mengi.
Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.